Mtu kwa nyumba.
Apite polepole nisije nikamchafua roho, manake amenichafua tayari. Amenishika katika.
Lakini usifikirie hiyo.
No, no, hapana, hapana.
Niweke password hapo. Unaijua wewe mwenyewe.
Naijua mwenyewe.
Sawa.
Si
Iweke.
Lakini wapi?
ungoje nikuwekee.
Wacha tu iweke yeye mwenyewe.
Si wache mwenyewe. Hapana.
Hiyo wachana nayo.
Pitisha, pita, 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 pita.
Toa tu kwa ngojea sasa ya nini sasa?
Hapana. Yameisha.
Ngojea. Ah ah. Naomba tu ona. Ona, naomba tu kuje. Ona.
Hi. Are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple.
Wewe ni wale wa pasta wenyewe wanabaka hata watoto.
Serious.
Hata ikosi ule mtoto alibakwa last month ilikuwa ni wewe.
Hey, mtoto wa nani tena?
Ehe, ule mwamuzi wa kanisa ule mtoto wake alibakwa ni wewe.
Eh, bwana.
Eh. Kama tabia hii ndio hizi, sasa si kama ulimbaka mwenyewe ndio ulimbaka sasa.
Eh,
Eh?
my dear. Usifikirie vitu kama hizo tena.
Sasa hapa kutakuwa vipi sasa?
Ondoka, ondoka, enda. Pita nje. Tena uharakishe. Kwangu siku kwa takataka unaka uchafu kwa bafu.
Na usigonge mtu kwa nyumba please.
No, no, no.
Usigonge mtu kwa nyumba.
Apite polepole nisije nikamchafua roho manake amenichafua tayari. Amenishika katika.
Lakini usifikirie hiyo.
No, no, hapana, hapana.
Hiyo wachana nayo.
Pitisha, pita, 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 pita,
Aya,
Toa tu kwa akili.
pita.
wacha nichukue nguo zangu nitavaa.
Hamna nguo utachukua hapa. Ukichukua hapa na we, unajua unanyamazisha mdomo wako na mama nikufunga.
Si wache pole pole tu.
Sasa usishike.
My dear, pole pole. Wajua ni nini?
Pita.
Acha nichukue nguo zangu nitavaa.
Hapa hakuna kuchukua.
Msipigane tafadhali, msipigane tafadhali.
Pita, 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 wewe pita, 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 pita.
Usinigonge. Jua ilikuwa tu maombi. Sasa hiyo ni aibu gani umenileta kwa nini?
Mama, hapana, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe ungenifanyia hivyo hivyo.
Mpaka kwa mtandao.
Hata kama ni wewe ungenifanyia hivyo hivyo.
Sasa hebu sasa nikuulize.
Unataka tuende akiwa hivi?
Sasa hebu nikuulize.
Nipatie leso. Nipatie leso.
Leso tu hivi.
Usimrushie kwa heshima tu.
Ondoka uende. Sitaki kukuona.
Kwa heshima tu usimrushie kama ni kama takataka.
Sitaki kukuona. Oh, kwa hivyo ni mpenzi wako, si ndio?
Hapana, si ni mtu wa kanisa.
Yeah, hivyo inaonyesha kwamba ni mpenzi wako. Ni mpenzi wako ndio maana unafanya hivyo, si ndio?
Unajua kwa hii nyumba wamekusaidia sana kwa kazi ndogo ndogo kwa hii nyumba.
Amesaidia nani?
Sasa unataka kumfukuza kama mbona ilikuwa maombi.
Hapana, hapana. Oh. Sasa si umeona, si ndio nilivyokuambia? Hivyo ndio hivyo kweli ilivyo. Maana amesema amenisaidia. Kwa hivyo nikiondoka kuna mwingine anakuja ndani.
Ah, si unamwaitanga unawasaidia, wanakusaidia kwa kazi ndogo ndogo kwa hii nyumba.
Hapana, ndio kama mimi mwanamke kwa mwanamke, lakini si mwanamume kwa mwanamke. Hiyo hata ilishasikilia wapi?
Lakini kanisa usiende.
Nitaenda huko lazima. Jumapili tena kwa saa 12. Unasikia? Kabla jogoo hajawika mimi ndio wa kwanza pale mlangoni.
Sasa huyu mama mwenye amekupigia simu amekudanganya.
Si mama, ni watu wengi tu wamekuona tabia zako zinaoza. Yaani hapa mtaani kote umeshanukisha kila mahali.
Najua hii nyumba yetu tumeishi na amani kwa hizi mamaka zote. Sasa kuna mwenye anaona wivu anataka kuniharibia.
Sitaki kujua, sitaki kujua, sitaki kujua.
Kwa jina la Yesu hii itaharibu.
Toka, ondoka, ondoka.
Bado natungoja?
Pole sana. Sasa
Aya, nimeenda zangu.
Ondoka. Uende kabisa.
Ama bado na feel tuendelee kusolve hapa hivi?
utapona tu, utapona.
Atapona vipi? Wewe mwenyewe ni mwanamume hasini kabisa. Hata huna adabu, hata huna nidhamu.
Sasa.
Mwanamume huna asili, unaona adabu tabia ulizonazo. Tena tabia za kunuka.
Si amekuja tu maombi.
Yaani unakwambia umenichefua roho kabisa.
Maombi tu.
Tena niondokee ni.
Unaenda wapi? Kaa tu, kaa tu.
Nataka kumfuata huko nje nimpigie huko nje nje.
Si ni nyumba yetu.
Hata kama ni yetu yetu.
Sasa utampiga na amekuja maombi.
Yetu vipi si ni umeshampata mchepuko umeingiza ndani. Mimi nina faida gani?
Na usisahau kuna wenye waliona sasa tunaishi na amani na wewe, wanataka kutuharibia.
Hapana, hapana, sitaweza kuvumilia. Afadhali niondoke nikuache hii nyumba.
Na usituweke kwa mtandao.
Lazima utawekwa. Wewe unaikuza unaipost sasa hivi unaweka unampost ndio aonekane mtaani kote hapa
Usituweke kwa mtandao.
Unajua amekuwa akinitafuta for long sana, nataka kujua vile ndoa yake iko.
yeye ndio yeah.
Na in disappointment sana. Kupata unasema tulikuwa naombea mtu na kwa bafu.
Na unajua boss, kuna wenye wakiona mnaishi vizuri, wanataka kuharibia
Sasa
Lakini kusema tu ukweli imeonekana wazi.
ndoa yenu. Si nimeeleza huyu alikuwa na anasikia joto. Alienda kutoa joto.
Joto kwani wewe ndio una maji, mimi ndio na maji pekee kuosha watu hapa ndani.
Si tuna maji, unajua?
Babu acha kutulisha wenzako sababu acha bwana, upasta wako bwana unaupeleke mbali bwana, unatufumba macho pana nini?
Pole pole my dear.
Nyinyi wale mapasta mnabaka watoto wadogo, wa mama wa Kongo mnawabaka.
Mimi siwezi baka mtoto wa wenyewe.
Kwanza wakati wa kesho ikifika hivi ndio mnazima taa sasa mnasema ndugu na dada wapatane.
Lakini naomba mtu wa picha msiniweke kwa mtandao.
Yeah.
Hii itakuwa aibu sana.
Lazima uwekwe ndio uzalilishi kabisa.
Hata kanisa usiende.
Lazima uwekwe kabisa, picha yenyewe ionekane kweli huyu ndio pasta ambaye anapenda kuhanyahanya na kuchukua watoto tena mtoto mdogo hata aibu hauna.
Sasa hiyo ni aibu gani? Seriously, hiyo ni aibu gani?
Umri ulionao mwenyewe ujiangalia kutoka juu mpaka chini. Umri ulionao huwezi kaona.
Na sasa nikuulize hii umri yote sasa unataka kuharibu.
Tena nikuulize, hii Biblia tunabeba tu, hata ili ingekuchoma, ingekuwa ni mimi Mwenyezi Mungu nakuchoma kabisa, unafilia mbali kabisa. Maana yake hauna adabu.
Usiseme hivyo je sasa.
Unajua sasa wewe umeambiwa vitu zingine sasa imekoroga akili.
Hapana bwana wewe wacha wewe fanya hivi. Hiyo nimekupatia sasa uipost. Ndio umzalisha tena unamzalisha sana hata ukiwezekana Hii ni kibeti yangu.
Na hii unaenda nayo wapi?
Nichana na mimi. Nataka niende kwa huyo msichana nimtafute mpaka nimpate.
Msichana wapi sasa?
Huyo huyo tu.
Wapi sasa?
Huyo huyo huyo. Nani ampata mpaka kwa namchukua nje aniambie wapi na no.
Hebu kaa tuongee. Kaa tuongee jamani.
Niachilie. Sitaki.
Si ukae tulie.
Sitaki. Wewe unaona vipi? Unaona vipi utaipost? Sitaki hivi, lazima ipostiwe.
Ah, msipost hiyo kitu. Itakuwa aibu sana.
Ionekane uchafu anayofanya hapa mtaani kote.
Hiyo ni kunichafulia ndoa.
Tutaongea, tutajua ni aje. Tutajua ni aje, lakini hujafanya kitu kizuri. Na huyu msichana ameolewa huyu?
Unajua
Ya, ameoleka.
Ameoleka. Sawa, na bwana yake akisikia story kama hii itakuwa vipi?
unajua sasa hata nitamwambie nilikuwa namuombea.
Hata afadhali asikie. Afadhali hata asikie. Utamwambia vipi na wewe mwenyewe umepatikana mchepuko?
Kwani si anajua mimi ni pastor anamuombea watu.
Utajipanga. Wacha nikwambie, hawa mapasta siku hizi wamekuwa watu wa kufungua watu macho. Kesho ni uko maombi, kesho kuta unaomba. Umenipata?
Na sasa hebu nikuulize swali.
Umenipata? Hivi umetoka kumuomba, alafu useme tu unafanya maombi. Maombi ya saa ngapi?
Kwa nini unisikize?
Baba mzima, yani hata una akili, yani aibu hauna.
Hebu nisikize kwanza basi.
Piga picha moja nikwambie.
Nikwambie.
Kama ni mtoto wako utampata mfanyo hivi utasikia vipi?
Sasa picha gani na umeshaleta watu wa picha watu waribia?
Ama mimi hapa unipate huko na Waarabu huko Mombasa nimefanya hivi utafanya utasikia vipi? Au unafikiri Mombasa kuna wazungu ama Waarabu ama Wahindi? Unafikiri hawapo?
Hapana. Unajua wewe sasa umekuja na hawa wa mtandao watu haribie ndoa na wewe unaona.
Si unajua wapo? Hapana, hii sasa imeisha hivyo.
Mimi sijakuja kuharibu ndoa jamani.
Ai bwana. Ndio maana umeenda ukachukua hao watu uende ukuje naye kwa nyumba.
Hajaharibu. Ndio manake sasa mimi nilivyopiga simu kutoka mwezi jana tunapiga simu, oh vipi vipi.
Na usisahau kuna wenye wakiona mnaishi poa na amani kwa Mungu wanajaribu sana waharibu.
Ama usijaribu kumtukuza Mungu katika vitu kama hivi vichafu chafu unafanya.
Na hebu nikuulize, na huyu msichana usasikia eti ako na tabia kama hiyo?
Najuaje kama mlikuwa mnaficha ficha sasa zimefichuka.
Si unaona ni msichana mwenyewe alikwambia nini?
Hata mama wa kanisa mwenyewe aliniambia. Hivyo hivyo akasema hapa pako na mahusiano yanaendelea hapo kwa nyumba yako. Ndio mimi sasa nikaamua sasa hii imefika paka kwa pasta.
Ndio maana hata unaona ile wiki ingine ulisikia chenye nilisema.
Tena nikome, hata umenichosha.
Ngoja, ngoja usikie. Si nilisema kuna vitu nne yenye watu inaharibia watu ndoa.
Si ulijua mwenyewe kuna vitu nne ambao unafanyaga.
Iya, sikiza, mi nilihubiri. Kuna vitu nne inaharibia watu ndoa.
Wewe mwenyewe umejua yote unafanya.
Kugossip, umesikia vile umeambiwa.
Ulisema kwamba majirani wamekuwa wakikwambia kwamba analeta watu hapa hivi. Na ulikuwa umeenda kwa muda upi?
Ya hata huyo nimeenda zaidi ya miezi 3. Na mimi nakaa kila wakati nikipiga simu, saa zingine hachukui, saa zingine anachukua. Nikija nikumuuliza vipi, ati naumwa, sijui vipi vipi vipi.
Sasa hii nyumba tumeishi kama unanishuku.
Ya.
Sasa kwa nini?
Mimi nilikuja kuelezewa, hata siko na hiyo kushuku kwenyewe, hata pesa nilikuwa nataka kutuma nikaona sitatuma.
Na hiyo simu yenyewe iko wapi tu sanitize kwanza? Simu yako iko wapi?
Anajua mwenyewe pembe simu.
Ndio hii. Hii ndio simu yake?
Ndio.
Ya.
Na mbona hutaki kutuambia pia simu iko yenyewe?
Si nilijaribu kumwelezea akanisikizi. Unajua ana hasira hata nisikizi.
Hata amezima. Unaona amezima?
Umezima, acha niwashe. Niweke password hapo. Unaijua wewe mwenyewe?
Naijua mwenyewe.
Sawa.
Si
Iweke.
Acha iwake.
ungoje nikuwekee.
Wacha tu iweke yeye mwenyewe.
Acha iwake mwenyewe.
Wacha iweke yeye mwenyewe.
Mimi mwanamume amezoea tabia za kishetani sana. Alafu ajifanye ati ameokoka.
Pastor, mbona hivyo jamani?
Umeokoka, umeokoka kitu gani?
Pastor, mbona hivyo?
Sio hivyo. Unajua huyu nilikuwa namuombea hata.
Eh? Ni hivyo ishakuwa already, ishakuwa. Na mimi najua si feel vizuri sana nikiona ndoa ya miaka 20 inasambaratika.
Hata mimi siwezi furahia ikienda hivi.
Sijafurahi. Naona amekasirika sana.
Yes.
Eh?
Unajua kutengeneza ndoa mpaka ifike kwa hiyo hizo mwaka ni nyingi.
Amekasirika.
Tumevumiliana na yeye, tumepitia,
Sawa, acha niingie ndio hii WhatsApp nimeifungua hapa hivi. Acha niangalie WhatsApp yako, niingie na calls zako niangalie, sawa?
lakini naomba msiniweke kwa mtandao.
Acha tu
Kwa hivyo ni
Itakuwa aibu
tuangalie.
ukweli.
Acha
sana, itakuwa aibu.
Kwa hivyo ni ukweli.
tuangalie. Sio hivyo ni kumaanisha ni ukweli.
Si eti ukweli.
Ya, kwa nini unakataa usiponye kwa mtandao? Unajua mwizi aseme nimeiba anasemanga usinipige.
Unajua hii ni aibu sasa itakuwa
Lakini sasa wewe ni mwizi sasa.
sio kama hii story kama hiyo.
Ndio hivyo, wewe tulia.
Sawa, acha nianze na calls hapa hivi.
Unajua sasa hii najua
No, umesema usiweke kwenye mtandao.
umepewa maneno na wengine wenye wanataka
Hapana, imesha hivyo hivyo.
Sawa, naona hapa last call ambayo ni missed call ni ya Mama Junior.
hii ndoa iende. Yeah.
Ni tulimpigia huko chini hakuchukua.
Ai,
Alikupigia simu haukuchukua mbona?
Sasa washtuka.
hapana. Mama Junior ulipiga kweli simu?
Nilipiga simu ikalia ukakataa kuchukua.
Sikusikia, sikusikia.
Au utasikia vipi kama unaomba? Si ulikuwa unaomba?
Si nilikuwa maombi sasa?
Si ulikuwa unamuomba ndio maana yake ungesikia. Lakini kama ungekuwa unamuombea ungesikia.
Alafu hapa hivi
Hapana, usi change eti sasa.
naona kuna Asha, umemsave Asha alafu ukamwekea emojis za mapenzi.
Nani ameandika?
Ndio hii hapa. Si ndio hii hapo?
Ndio hivyo hivyo.
Hapana.
Ah, ndio hii hapa hivi. Angalia tu.
Asha na umemwekea emojis za mapenzi, mbona?
Hapana, boss. Hii ni kama yeye ndiye alikuja
Mwanaume
Eh?
akaandika hiyo namba hivi.
yaani mwanaume kweli ana we.
Unajua anajua namba ya yule. Sasa alikuja akasave yeye mwenyewe.
Hapana.
Si umeona hata password anaijua?
Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana.
Alikuja akasave yeye mwenyewe.
Hakuna mtu ana wajua.
Ndio juu alishaambiwa vitu takataka, ndio nasikia sasa.
Hapana. Mimi sasa na save vipi na nimemaliza miezi 3 nje?
Mimi sikumsave hivi.
Na mbona basi nipigwe basi si mwenyewe?
Mimi niliandika tu jina yake kamili, lakini hii yenye ninasikia sasa hii mimi sikujua hata.
Na mbona basi nipigwe kama hata kama oh, haukujua hata kwa bafu hukujua hata.
Na huyo Asha umemsave hapa Asha vizuri. Ni yeye hapo umemsave Asha.
Unaona, mimi nilikuwa nimesave na jina yake. Alafu nikaweka hapo kando Asha. Huyo akani time, umeona amejua hata mpaka password.
Wewe saa ngapi na mimi sikuaga hapa?
Yeye ndiye alikuja akaongeza hiyo kama sasa sikia maneno ya wale wenye wamempatia hii mbio yenye amekuja nayo.
Nilikuwa wapi?
Yaani ni kama amepewa mbio ya kukuja, alikuwa
Kweli asidi hana rangi. Asidi hana rangi.
Anasema ndio ulisave hapo kaweka hizo emojis.
ananishuku tu.
Yeye mwenyewe mimi nikiwa wapi?
Unaona hiyo jina yenye imeandikwa hapo eti yeye ndiye anajua vile alisema.
Wewe, wacha nikwambie kitu moja.
Umeona amejua password.
Miezi 3.
Mimi sikujua eti anajua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hata kama ngoja, kama nimesave hivyo, sijakataa, labda umesema mimi.
Yes. Yeah.
Kama nimesave hivyo, mbona ile saa ulipiga hiyo simu, ulimpigia hiyo simu na ukaona hiyo vidude, mbona kuondoa?
Mbona hukumuuliza ama ukaitoa?
Mbona hukuondoa wewe mwenyewe?
Wajua mimi nilichukua tu namba yake.
Hakuna upasta wako babu wewe ni ya urongo.
Sikiza.
Ishia mbali na mimi.
Nilichukua tu namba yake nimpigie, sikiza.
Niondokee.
Nilichukua tu namba yake nimpigie, sikuangalia jina.
Ngoja nikwambie.
Juu najua ni kawaida jina yake.
Kama umepatikana, kama umepatikana.
Acha tuangalie tu tumalize hadi chini tuingie hadi WhatsApp. Uko sawa tuingie WhatsApp?
WhatsApp
Ndio ama la? Si ndio?
unaenda kufanya nini WhatsApp?
Na sisi tunaona, tuangalie kama nimesave pia hiyo.
Tujue tu ukweli. Si ndio?
Hata saa zingine hii mtandao mmeniweka tayari mkifungue hapa.
Tujue tu ukweli, tujue tu ukweli.
Please.
Tuangalie ama ni aje ama ni
Msiniweke kwa mtandao.
Funua kila kitu.
unasemaje?
Nasema funua kila kitu. Mweke wazi.
Usisahau tumetoka mbali na wewe.
Kutoka mbali tena. Wapi na wapi? Na ile unakumbuka ukienda mbinguni.
Usisahau tumetoka mbali na wewe. Hii kitu kidogo hii situharibia ndoa, please.
Sikiza, ukienda mbinguni hapata kuwa ati mke wako ama wewe alikuwa dada, no, utakuwa peke yako.
Si unajua vile ni mtu umetoka mbali na nakupenda, please.
Na no, no, no. Hebu angalia.
Siwezi fanya kitu kaa hii.
Na tena ishia hapo.
Alafu hapa kwa calls naona ulipigia pastor, ukampigia Joseph na ukampigia dada Sara.
Usiniguze.
Lakini hiyo jina vile ameweka mimi sikujua.
Acha niingie WhatsApp. Acha niingie WhatsApp.
Kwa nini?
Acha kwanza niingie kwanza kwa messages before niingie WhatsApp.
Kwa nini sasa?
Kwa messages acha niangalie.
Ni nini tunatafuta kwa WhatsApp kwani?
Mbona unasoma
Kwa messages. Nataka tu ni tujue ukweli wote.
labda ameweka.
Hautaki tuangalie WhatsApp?
Muangalie.
Unaona hata saa zingine WhatsApp.
Iangaliwe.
Sababu zako ambazo hutaki tuangalie WhatsApp ni zipi?
Unajua, unaona vile amesave hiyo jina. Saa zingine amechukua vitu zingine ameweka kwa WhatsApp kama sijui.
Sasa saa ngapi jamani? Aya basi angalia kwa message.
Unaona?
Message tunaona kila wakati. Message tunaona kila wakati.
Message sasa.
Wasiingie kwa message uangalie.
Unajua pengine hata umechukua message ya mwingine ukarusha.
Sasa saa ngapi?
Kwa message hapa naangalia hana kitu chochote iko, ni kama imefutwa ama hawajatumaniana ni messages.
Aya, enda kwa WhatsApp.
Siwezi futa. Si umeona sasa siwezi futa message.
Lakini kwa WhatsApp niingie, unataka niingie kwa WhatsApp? Unajua simu ni yako kwanza, nataka authority yako. Niingie WhatsApp.
Unajua anaweza weka vitu zingine WhatsApp. Si umesikia jina amesave yeye mwenyewe.
Sasa wapi na wapi? Wapi? Ni saa ngapi? Wewe kama mwenyewe kila kitu mara unamuombea.
Si umejua, si umesikia amejua mpaka password. Na mimi sikujua anajua. Sasa unaona? Sasa pewa uondo na wengine watuharibie ndoa.
Kweli jamani una maneno. Wacha nikwambie kitu moja. Huyu haina haja kusumbuana naye, huyu ni kumposti mambo ishe.
Mimi naomba usikubali hii ndoa
So
Ingia,
iharibike hivi.
niangalie WhatsApp.
uangalie kwani unambembeza kwani ni nani?
So wacha tuangalie hivi.
Hapana.
Jizi ni jizi.
Pastor, kama uko innocent, wacha tuangalie WhatsApp.
Yes, yeah.
The moment tumeangalia WhatsApp tujue ukweli ni upi. Sawa?
Si ni sawa mbio kweli huyu. Huyu alikuja maombi tu.
Na tuangalie tu hapa hivi, tuangalie ni sawa maombi alikuja maombi yenyewe.
Unajua WhatsApp mtu anaweza leta hata vitu zenye amekota niulize.
Alafu nikuulize wewe, tangu lini ukakuwa nabii? Kwanza lini ukakuwa nabii wewe?
Si, tangu tuanze na wewe hii ndoa.
Haujawahi kuwa nabii, wewe unakuwa ni pastor tu kuhubiri pale injili peke yake na basi. Lakini mambo ya kuwa unabii si umeanza lini, si ni jana ama ndo leo sasa.
Sasa unajua mtu Mungu anaweza muinua.
Hapana.
Yes.
Hiyo ya Mungu weka kando. Usimchafue Mungu kabisa, mwanangu Mungu ni mtakatifu. Wewe ni mchafu, yani unanuka, unanuka uvundo.
Sikatai, lakini najua madam, lakini tumekaa na wewe hii ndoa for mwaka.
Hapana, hata nishachoka sasa mimi. Nishachoka kabisa.
Acha niangalie WhatsApp.
Sasa WhatsApp ataweka hata vitu zingine hata mimi sitaelewa.
Si unamuona?
Kama hiyo jina amesave kama sijui WhatsApp,
Kwanza huyu mwenye umemsave hapa kama Asha ukamweka emojis ndo wa kwanza huku juu. Acha niangalie. Mpenzi, acha nisome, acha nisome messages tafadhali, pastor.
lakini hii jina sikiza,
Si nisome? Nisome ama vipi?
hakuna message mbaya
Soma, toboa,
Nisome.
hapo au
toboa.
Acha tu nisome.
hakuna message mbaya hapo.
Toboa.
Hakuna message mbaya hapo.
Acha nisome hapa tu.
Toboa.
Acha nisome pastor.
Hakuna message mbaya hapo.
Aleta pastor, pastor, leta.
Kwa nini hutaki somo? Hebu kwa nini hutaki somo?
Suicide, ngoja. Sasa wewe kama umesave hata jina zingine sielewi mpaka ukaweka hata jina zingine sijui.
Kwani wewe uko na shule wewe? Hivi nikuulize huko kupeleka shule na mama?
Hutaki tusome WhatsApp mbona?
Unajua sasa hii vile amebandika jina, sikiza.
Nipe simu ama hutaki kunipa simu? Nipe simu.
Wacha nikuambie ukweli.
Aha.
Unajua vile amebandika hii jina, sikujua.
Aha.
WhatsApp pia anaweza okota hizi vitu zingine, alafu aweke kwa WhatsApp na sijui.
Lakini nikuulize swali, na ukota nikiwa wapi ndani ya miezi 3? Hiyo message mbona imeingia sasa?
Unaona? Eh?
Hiyo kwa hiyo message
Hiyo message
Kwa ukweli
unasoma.
nimeona ni ya today.
nakwambia
Alafu
Imeandika today ndio ningetaka niangalie. Na kuna mingi hapo juu.
siwezi enda hivi kombo kombo maneno ya Mungu.
na kama ni ya leo mbona hutaki iangaliwe?
Unaona? Unaona?
Hebu leta.
Ngoja.
Mbona hutaki iangaliwe?
Si eti naogopa kupayana, lakini hii uliandika lini, my dear?
Sasa niliandika nini kama ni mwezi gani ya leo? Mbona mimi nimetoka huko mbali?
Ni hiyo Asha, hiyo message ya Asha.
Na nilianza kuishi na wewe nikikwambia usisikize maneno ya watu sana.
Ah, ndo nasemaje? Unajua mimi nimesha hapa hakuna mambo ya kuzungumza, mimi nishachoka tayari.
Sasa nini kuchosha na maneno za watu?
Sasa saizi hata hakuna kulala hapa, nalala na ndoto zangu zote na zangu suti zangu.
Na nilikwambia sikiza, na nilikwambia tukianza kuishi na hapa usisikize maneno ya watu.
Imeisha hivyo hivyo. Wewe mwanike.
Msinianike please. Kwa mtandao itakuwa aibu sana.
Mwanike.
Tena niko na watoto wakubwa, itakuwa aibu kwanza.
Ah, hiyo lazima uanikwe. Hiyo lazima uanikwe babu, kama umefuma msafi uaniwe.
Yaani ndoa ya miaka 20 tu mnataka tu iharibike tu hivyo.
Hebu sikia, Isiri ni mtoto wangu mkubwa saa hii, hata akisikiza hizi kwa
Juu ya kutokuwa loyal.
Hapana, wacha nikwambie kitu moja.
akiona itakuwaje?
Unaanikwa na mimi asubuhi saa 12 niko kanisani. Naanzia kwa geti kupiga mayowe.
Sasa unaenda kufanya nini tena?
Unajua vizuri sana mimi nakukua na vitibutibu.
Sasa kwa kanisa ukipiga mayowe sio ni laana?
Ndio nitatibua maneno pale paka utaushangaa.
Hiyo si ni laana ukipiga mayowe kwa kanisa?
Hamna laana yote. Hata Yesu mwenyewe alikasirika kachapa watu kanisani.
Hapana. Lakini yeye aliona watu wanafanya mbaya. Sasa nani
Ah, sasa hivyo hivyo hata wewe pia utachapa tu viboko hivyo.
amefanya makosa kwa kanisa unaenda kupiga mayowe?
Tena ndaenda kutibua vikweli kweli.
Tumalizane na wewe hapa.
Hamna kwa cha kumalizana ama cha nini, yameshaisha hivyo na yameisha.
Nisikize, nisikize.
Kwa hiyo manake nasemekanaga maji yakimwagika hayazoleki.
Sasa unataka kuniharibia hii maneno ya Mungu yenye napeana kwa wengine.
Alafu tena wewe huna akili.
Sasa.
Mavazi yote nakuvisha, viatu na kununulia. Kila nakwambia enda kazini utafute kibarua ufanye upasa na kazi. Manake saa hizi serikali imekuwa na imepandisha kila kitu juu.
Ndio maana siwezi fanya kitu kama hiyo juu ninakupenda.
Wewe mwenyewe umeshinda tu ukijishoa kiti kitini hapo kunyosha miguu, kusoma magazeti, hakuna kile unafikiria.
Mimi my dear nakupenda. Hebu sasa ni sawa, hebu basi tulia.
Tena usinishike. Ah, usinishike mimi.
Hebu nikuulize.
Sipendi kushikwa mimi.
Sasa hii yule John wetu sasa akisikia vitu kama hizi eti unaweka kwa mtandao.
Haina shida, hata mwenyewe pia anajua babake ni mwizi, anakula paka mbuzi na kondoo zote.
Seriously. Itakuwa aibu gani hiyo?
Ati unasema mchunge kondoo.
Alafu ingine sasa ako na bibi yake, atasikia aje hii ndoa yetu?
Haijalishi, hivyo hivyo. Hivyo hivyo vile umefanya ni hivyo hivyo.
Ai, mi naomba tu tulie, ufikirie kwanza.
Ah, hakuna cha kutulia hapa. Mimi nataka hapana.
Mi naomba tu tumalizane na hapa, unisikize.
Mimi nataka niondoke nikuachie nyumba, ulete huyo mchepuko wako sasa umtie ndani.
Unisikize. Unaenda wapi? Mchepuko tena na ni mtu mwenye vile ametusaidia hata kwa nyumba hata kwa kanisa.
Sasa huyo mchepuko wako huyo. Ah, hapana hapana. Amekusaidia wewe si mimi.
Wewe hajawahi kusaidia.
Ah, amekusaidia wewe.
Si ile siku niliona akikuja hapa mpaka akakusaidia kwa hii shamba yetu hapa.
No. Hata kama amekuja, mimi sitaki.
Si alikusaidia kupalilia?
Sitaki. Umesikia? Sasa no.
Si wewe ndio uliniambia alikusaidia kufanya kazi nzuri kwa shamba, kupalilia?
Unajua nini? Nataka niende nikawahi basi ya saa 2. Usinicheleweshe.
Ngojea sasa ya nini sasa?
Hapana, yameisha.
Ngojea. Naomba tu ukuje. Ona, naomba tu ukuje. Ona.
Jesus.
Sasa jameni, mtaniweka kwa mtandao seriously.
Acha tutoke pastor, tutaongea. Tutaongea pastor.
Sasa.